Haya wapenzi wangu, nilikuwa nimesema nitarudi kuwapa gharama za kuingia kwa visa yako. Haya, huyu mtu wangu wa kwanza ni mtu wa Bengali. Yeye anasema aliingia kwa riali 900 sawa na 5,404,500 hivyo. Na huyu visa yake ni ya muda mrefu, bila shaka itakuwa kuanzia miaka 2 na kuendelea, ila nitakuja kuwaletea. Na mtu wangu wa pili huyu ni Mtanzania yuko huku, akaniambia unaweza kuomba visa ya mwezi mmoja ambayo ni riali 85, alafu kuna tiketi ya kwenda na kurudi au ya kwenda tu. Mimi nimechukua ya kwenda tu 195 na corona 33 rials. Kwa hiyo hapa sawa na 1,879,000 na kitu. Hapa chakula unajitegemea na sehemu ya kulala unajitegemea. Kwa hiyo ndani ya mwezi hakikisha umepata kazi ili uweze kukidhi mahitaji yako. Kwa hiyo kama utakuwa una watu huku, watu wako ndio watakusaidia chakula na sehemu ya kulala. Na kama mko zaidi, mtachanga sehemu ya kuishi. Kwa wanaume ni rahisi zaidi, sijajua kwa wanawake. Nitajaribu tena kuuliza juu ya wanawake kama inawezekana kufanya kitu kama hiki. Nikipata lolote nitawaletea. Na pia kama ndani ya mwezi utakuwa hujapata kazi, basi utakuwa unaongeza riali 20, utalipia hiyo ili uendelee kutafuta kazi na usisumbuliwe na uhamiaji. Ni hilo kwa leo ndugu zangu. Nawatakieni kila laheri. Kwa lolote niandikie chini na usisahau kubonyeza neno subscribe upande wako wa kulia chini. Tafadhali niungeni mkono. Asanteni sana.